Kwa mwaka huu wa fedha mwaka 2023 mwaka 2024, wilaya yetu ya Tanganyika ilikuwa imepangiwa kukusanya kwa kipindi cha Julai hadi Aprili, Julai mwaka jana hadi Aprili mwaka huu, wilaya yetu ya Tanganyika ilikuwa imepangiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 243,358,000. Pia wilaya yetu iliweza kufanikiwa kukusanya shilingi milioni 264,943,000 sawa na asilimia 109 ya utendaji kazi. Na kodi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, hutoka kwenye vyanzo mbalimbali, kutoka kwenye vyanzo kama vya ajira, vyanzo vya mapato ya biashara na mapato yatokanayo na uwekezaji kwenye eneo husika, ambapo hapa kwetu ni halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea kuwashukuru walipa kodi wetu kwa kuchangia kiasi hichi ambacho kimetuwezesha kufikia malengo ambayo tulipangia kwa kipindi hicho, yaani Julai 2023 hadi Aprili 2024, na kuhamasisha waendelee kuchangia kodi kwa maendeleo ya nchi yetu. Pia tunahamasisha walipa kodi wote, hasa wale wanaotumia mashine za EFD, watoe risiti pale wanapofanya mauzo, na pia wanunuzi wote wadai risiti za kielektroniki pale wanapopata bidhaa au wanaponunua bidhaa au kupata huduma kutoka kwa wafanyabiashara mbalimbali. Lengo ni kupata takwimu sahihi za serikali, ambapo takwimu hizi zitasaidia katika ukadiriaji na ukusanyaji wa mapato halali ya serikali kwa ajili ya maendeleo yetu na maendeleo ya taifa letu kwa ujumla.
Pia nimpongeze meneja wa TRA wa wilaya ya Tanganyika kwa sababu kwa taarifa ambayo tunayo kwenye swala la makadirio na ukusanyaji wa mapato kuanzia mwezi wa 7 ambao ulikuwa ni mwaka wa fedha 2023/24 mpaka mwezi wa 4, tumeshakusanya, wamekusanya kodi au mapato kwa asilimia 109 na bado tuna miezi miwili mbele. Naamini kabisa kwamba tunakwenda vizuri, lakini haya yote ni kwa sababu ya ushirikiano ambao tunaotoa kwao pamoja na wafanyabiashara. Kwa hiyo katika hili, kwenye kikao hiki kweli nilipongeze sana. Lakini mimi kama mjumbe kwenye kikao hiki na sehemu ya majukumu yangu pamoja na madiwani ni kuhakikisha tunasaidiana na wenzetu wa mamlaka mapato kwenye wilaya kuhakikisha tunawashauri na kuwaelekeza maeneo ambayo tunaamini kabisa wakifika watakusanya kodi hizi kwa ajili ya manufaa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ni majukumu yetu kama madiwani. Nikiwa naamini Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba mapato haya ambayo yanakusanywa kwa nchi nzima kwa kupitia wilaya zetu na mikoa baadaye yanacombine na kuwa ya nchi nzima, haya ndio yanayopelekea sasa Mheshimiwa Rais zile fedha kutuletea sisi na kwenda kutekeleza miradi mingi ambayo tumetekeleza katika wilaya hii.
Tunatoa wito kwa wananchi wote, si tu kwa wafanyabiashara, isipokuwa hata kwa wale ambao ni walaji. Wakifika dukani kununua, wadai risiti ili mfanyabiashara huyu hesabu zake zisiwe na utata wakati TRA anapofika kutafuta kilicho cha serikali. Risiti hizi zinasaidia kwa mfanyabiashara kujua hesabu zake, lakini pia kufahamu kiasi ambacho anatakiwa kulipa kwa serikali, lakini inamsaidia kufanya hesabu zake hata kama ameajiri watu wa kumsaidia kazi aweze kuwa na mtiririko mzuri wa hesabu hizi. Tuwaombe sana wafanyabiashara pia, hata kama mteja amekuja yuko na haraka isiyo ya kawaida, toa risiti yake hiyo, toa tu risiti yake, mpatie. Akisema hataki kwenda nao basi, lakini umeshaitoa, faida yake itakuwa kwako na pia kwa serikali. Na tumejaribu kuweka mikakati ambayo mikakati rafiki kwa wafanyabiashara na wananchi. Moja mikakati yetu ni kuwafikia wafanyabiashara wote, lakini wananchi wote ambao wanatazamia kwanza biashara. Maana hata kwenye kipindi cha hiki ambacho tumefanya, tumesajili takriban wafanyabiashara 156 wafanyabiashara wapya. Kwa hiyo elimu ya biashara na kodi, sisi tunataka kuwafikie wananchi wote, si tu wafanyabiashara, kwa sababu kuna wengine wanahalisia biashara, wengine wanaanza biashara kwa upya, wengine wamelima pamba, Kishatoka pale anakwenda kuanzisha biashara yake. Kwa hiyo sisi shukrani zetu ni kulipa kodi. Wajibu wetu ni kutoa elimu kwa wananchi wafahamu wajibu wao wa kulipa kodi. Tutafanya hivyo, tutaendelea kufanya hivyo, lakini mwisho kabisa tutaendelea pia kuwaomba kila afisa ambaye fedha ya kodi ambayo mwananchi amelipa na Mheshimiwa Rais akaleta kwa ajili ya maendeleo, fedha hizo ziheshimiwe, zikafanye kazi iliyokusudiwa, ili kuendelea kuwapa moyo wananchi, wananchi waendelee kugusa na kuona kila ambacho walilipa kodi, na sasa Mheshimiwa Rais wetu ametuletea kama sehemu ya kutekeleza kila ambacho alikiahidi kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwamba atawajengea Watanzania miundombinu ya kutosha iliyo na ubora. Kwa hiyo ubora upatikane kila mtumishi wa serikali, awe ni wa TANROADS, awe ni wa TARURA, awe ni wa RUWASA, awe ni wa TANESCO, awe ni wa halmashauri, awe ni mwalimu mkuu kwenye shule, awe ni mtendaji wa kata, ili mradi yeye anakwenda kuwa wanaita afisa masuhuli kwa wakati huo kwenye mradi huo, hiyo fedha yetu asipeleke kusikotakiwa.